Amjambo, bwana journalist, habari ya masiku. Hii ni diaspora Etazini inakutumia message hii uitangaze leo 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 tarehe 23. Tangazia wazalendo wote, sana sana mzee Williamu Makanaki John, General Abdu mwanaongoza Kamanyola Lubarika, Axel Kamanyola Lubarika Nyangezi na wajenerali wengine, ya kwamba diaspora Etazini inabambia ikiwa Barundi banabafungia kupiga Kamanyola, baangalie komanda naongoza wa Murundi ni kabila gani. Sababu gani mimi natuma ujumbe kwa wazalendo hii na jinsi kuna kaniwa kuangushwa Uvira Burundi, vile jeshi la Burundi limegabulana. Hiyo ni kitu yenye wazalendo wajui. Mimi nababia siri, kati ya CNDD-FDD kuna mizozano. Kuna wa CNDD-FDD wanapenda Evariste Ndayishimiye, kuna wa CNDD-FDD wenye hawapendi Evariste Ndayishimiye ambao ni wa kabila la Kitusi. Wacheki General Mweko Kamanyola wa Murundi ni nani? Ikiwa ni Mutusi anakatala, kwa nini basigomboe Kamanyola? Ikiwa hata ni Muhutu wamuone kwa nini anakatala wasigomboe Kamanyola? Mimi diaspora Etats-Unis nafanya service de renseignement ya kila nchi ambayo wanatumika pamoja na Kongo, hata Burundi na Tanzania. Siri naibia wazalendo, ikiwa Warundi wanakatala wasipige Kamanyola, na Kamanyola ndio kuko ngome kuu ya renfort kutoka Rwanda, sababu Kamanyola mimi naijua ile axe ni kutoka Bugarama wanaingia. Ninaomba wazalendo wote ufikishie habari haraka kwa mzee William Makanaki John Abdu na wengine wa generali wajigabue axe Kamanyola, watie generali tatu wakimaimai wa wazalendo, wakunywe bui vizuri kabisa, wajitane kubui, wanaaminia hapa hata Murundi tupambanisha tatuweza. Baanze piga kwanza Murundi, waanze piga Murundi haraka leo siku ya tatu, wapige Warundi wako Kamanyola. Wakikatala wasifanye operation Kamanyola, wapige Warundi. Wakishapiga wale Warundi Kamanyola, wanawakimbiza njo wapige M23. Hiyo ni siri nawaambia, sababu ku CNDD-FDD hakuna maelewano. Vile kuna mizozano kati ya jeshi la CNDD-FDD gouvernement ya Burundi, wanampinga Evariste Ndayishimiye president wa Burundi kugombea muhula wa pili, na ambaye angemgomboa Evariste Ndayishimiye kulingana na mipango ya siasa kwa Burundi iko maututi. Wanasema hata vile inawezekana kwamba bibi ya Evariste Ndayishimiye ndio alipatia successor wa Evariste Ndayishimiye kulingana na mapatano walipatana mbele ya Evariste Ndayishimiye kwa madaraka kwamba ataongoza muhula moya, anapase mwingine koloneli umoya wa CNDD-FDD, kisha na anaongoza ngine miaka 7, kisha ndio kunaongoza tena mtoto wa marehemu hayati Nkurunziza ku 2034 mpaka kwenda 2000 2040, tuseme 40 Juni seta seta ya manda moya. Sasa kutangu ile koloneli popewa sumu, ametunzwa sumu hiyo ende vimeshindikana. Sasa kuna mizozano kati ya CNDD-FDD, sababu kulingana na siasa ya Rwanda balicheza mchezo ya kwamba Evariste watazubaza hii vita, Evariste muhula yake kaisha kitoka, sababu ndio kibambazi kikubwa kinasaidiana wazalendo mu plan ya Uvira. Sasa hadi vita vifanye miaka 2 baada ya Evariste kutoka, president ataingia, yeye atatoa wale Barundi bote mu plan, wazalendo wanabaki bila ramforo. Sasa kwa hiyo siri hiyo isambaze haraka kwa wazalendo leo leo, kwani ikiwa Kamanyola Warundi wanaendelea kukatala, wanapenda M23 jijenge ngome kubwa pamoja na Rwanda pale, ndio wa destabilize sidi nani uplene mzuri ya Uvira. Kwa hiyo fanya haraka uambie bazalendo bote bashanje sura ya vita. Murundi akikatala Kamanyola bamupige, bapige kwanza Barundi bien, babamalize kabisa, sababu hata Evariste akisikia wanapiga wasoda ya Burundi atauliza ni juu ya nini. Bapane preuve na bapane hata hizo audio Etats-Unis natosha. Mimi iko na ile renseignement bien, Burundi nako vitu haviko mzuri, biko vinacheza cheza mu gouvernement.
Mimi ile information niko nayo. Cha pili ninaomba soda ule komanda nasikia anasikia na huyu wa mzalendo hapa sema no, hawezi mpatia 30 minutes une heure. Njoo bale bale washakula rushwa. Jengo basi bapatie pumzi ya kusema wanasikia tena commandement chef de secteur wa operation wa Sud Kivu wa FARDC. Basi fate commandement de chef de secteur. Bazalendo bajicoordonner sakisi bali desarma ba FARDC sasa balipana Bukavu bako na kimbilia Uvira. Yani bakikatala kurésoudre problème ya Barundi mu 20 minutes au 35 alisema au ine bapige kwanza Barundi Kamanyola. Mimi ndio nawaambia wazi, seke kubwa kwenye unaandaliwa kuangusha mzalendo ni Kamanyola. Bapige kwanza Murundi Kamanyola, kisha bapige M23, bakisha bapiga, kisha bana chunga sasa axe ya Uvira. Na tunaomba control ifanyike Uvira. Sasa sisi audio zinarudia ku réseaux sociaux, baifanye haraka. Wale wasaliti wote, awe mkongomani halisi, awe Wanyamulenge wa étranger, wenye watakamata silaha mnyumba ya mtu, bachinje ile familia, bachinje ule bwana wa nyumba, bafanyile mfano yenye Mungu aliambia mfalme Gideoni kupiga wasaliti wote katika shamba la vita, wasiangalie ni nani. Hadi hiyo Néhémie Mwilanya, sisi tunasema wazi, diaspora Tanzania muko ndani wa Bembe wanasema Néhémie Mwilanya auawe. Sasa mudi nafika yasi kanyaga tena tarafani Fizi, tarafani Uvira. Hatuko kwa ile vita Sud Kivu ukabila, hatumo. Tuko ndio kuumoja wa watoto wa Sud Kivu. Iwe Néhémie Mwilanya au bamwandike barombe njo basi alage Uvira na Fizi, asikanyagage. Hakutakuwaga isikiza kisha ushindi akuya anadanganya watu, oh mimi nidanganyia wowote iko site mwenye anatajiwa kwa kuangusha Uvira auawe. Sasa muda unafika. Mfalme Gideoni anapigana shamba la vita, ni wa vijana wetu ambao wanasimama kwenye mapambano la vita, kuanzia kwa mzee William Rene Itongwa, sijue Mayele kana Makanaki John Abdu, wa vijana hao wanaume hao wanasimama nafasi ya mfalme Gideoni. Muda unafika, fyagia adui bila huruma, awe mkongomani uwa, awe Murundi uwa, awe Mnyamulenge uwa, awe kabila gani Mubembe uwa, ambaye anapana usaliti uwa, awe Mfuliru uwa, awe Munyindu uwa. Sawa, wale wa vijana kwa mapambano la vita sio umbwa, ni wanaume wa hero. Kwa nini wakuwe déstabilisés na watu wa mwingine? Awe maire de la ville uwa, awe gouverneur uwa, awe vice gouverneur, wowote ataonekana katika usaliti na kidhibiti cha silaha munyumba yake bauwe. Awe wale wa patron ya Uvira bauawe. Hapa za muda vitu vinapamba moto. Fanya haraka bwana journaliste, pani habari haraka kwa wazalendo wakuwe informés. Najua inaiswa sio jua nini Barundi wanakatalia Kamanyola. Kamanyola bale Barundi wanakatalia yani biko benye wanapinga President Evariste Ndayishimiye. Baba uwe kisha bapane hizo audio kwa Evariste Ndayishimiye kusema wa vijana wetu wa renseignement wako mainchi zingine wako wanafuata renseignement ya Burundi yako, hakuna amana mwelewana wewe na wasoda yako. Kumbe tulishakia kwamba huyu general mwanakatalia sisi wazalendo kukomboa Kamanyola kwamba iko ngambo ya wale wale wa M23. Sababu kuna mubarundi vya wasoda Barundi watumika na M23 kusudi wakikamata Uvira wapige Burundi. Ndio walikuwa upinzani ya kupinga muhula wa pili wa Evariste Ndayishimiye. Hiyo ndio habari kwa mguvernema Burundi. Kama nyamu ijue mwe musidi Kivu wazalendo wabijue hiyo tangu leo wabijue. Ndio maana wanaona upinzani kwa Kamanyola, Warundi wanakataa wazi wapiga. Na gizi Warundi wanasema watageuzia mtuto kwa wazalendo. Kumbe wazalendo wakunye buyi vizuri waanze mtuto kwa Warundi. Wakishapiga wale Warundi wapige na M23. Hiyo ndio renseignement yangu. Na hivi natuma hata kwa wazalendo wengine wa Nord Kivu wajulishe wengine kama Kusini Kivu wako na communication. Asante sana.